Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Asili TV Online, kwa mara nyingine tena kama ilivyo ada, ni kipindi chako cha Chereko Time. Ni mimi mtangazaji wako Zulfa Kasim na kuletea harusi ya Bwana Samuel pamoja na Bi Rachel ambayo iliyofanyika katika kanisa la AIC Dumila na kisha kufuatiwa na tafrija iliyofanyika katika ukumbi wa Triple S Dumila. Ni shughuli ambayo iliyoongozwa na MC Njalika Top Dumila, ambaye ni MC mahiri sana, ambaye ni MC pambe, ambaye ukimwita kwenye shughuli yako ni MC ambaye anainogesha shughuli. Basi twende tukashuhudie yaliyojiri katika shughuli nzima ya Bwana Samuel pamoja na Bi Rachel. Fuatana nami ili ukaone kilichojiri kwenye shughuli nzima ya harusi.
Narudisha shukurani kwako ewe Mungu wangu, mwamba wangu. Ni mengi umetenda kwangu mimi Mungu wangu, nashukuru. Narudisha shukurani kwako ewe Mungu wangu, mwamba wangu. Ni mengi umetenda kwangu mimi Mungu wangu, nashukuru. Ni mengi Bwana umenitendea, umenitendea. Acha nikuabudu nikutukuze, unastahili. Ni mengi Bwana umenitendea, umenitendea. Acha nikuabudu nikutukuze, unastahili.
Haukuangalia dhambi zangu Bwana, umefanya. Acha nikuabudu nikutukuze, unastahili. Haukuangalia dhambi zangu Bwana, umefanya. Acha nikuabudu nikutukuze, unastahili.
Ni kweli nimekutenda dhambi Bwana,
Nimekutenda dhambi Bwana, mimi narejea kwako Bwana wangu, narejea kwako Bwana wangu.
ni kweli nimekutenda dhambi Bwana, narejea tena kwako ewe Bwana wangu, narejea tena kwako ewe Bwana wangu, unipokee tena.
Nilipotea kidogo nikakutenda na dhambi, lakini leo Mungu wangu unipokee tena.
Ni kweli nimekutenda dhambi Bwana,
Nimekutenda dhambi Bwana, mimi narejea kwako Bwana wangu, narejea kwako Bwana wangu.
ni kweli nimekutenda dhambi Bwana, narejea tena kwako ewe Bwana wangu, narejea tena kwako ewe Bwana wangu, unipokee tena.
Nami nimerejea kwenye malango yako Bwana wangu, sijaona sababu ya kukaa na dhambi mimi. Bwana unipokee tena. Nimekutenda dhambi Bwana, mimi narejea kwako Bwana wangu, narejea kwako Bwana wangu.
Baadaye. Asante. Basi niwakaribishe wasaidizi wa maharusi hawa wawavishe sasa mataji taratibu, polepole. Waandishi wa habari wapo hapa vizuri kabisa. Sawa, safi. Unavyoniona hivi, joho hili ni rasmi kwa wazaliwa wangu wa kwanza, ndoa yangu ya kwanza kuwafungisha.
Niliwaambia ninyi ni mmekuwa wazaliwa wangu kabisa wa kwanza. Pastoreti ya kwanza, ndoa ya kwanza.
Jamani, karibuni tuchezeni jamani. Karibuni tuchezeni japo kidogo. Wakati wapenzi wa Kwaito pia mnajiandaa. Twende. Karibuni, karibuni tucheze.
Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka, umenizunguka, uwema umenizunguka. Zunguka kwangu Baba uzunguke, zunguka, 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 nyumba zunguka.
Nataka kutunga kibao kingine kwamba Tabora wanaunguruma. Twende tucheze kwa pamoja. Ehe.
Hapa nilipo
Nyie Mungu nyie. Mungu kawaumba Wasukuma. Kwani wafikiri natania? Ukitaka kujua wewe angalia tu kwenye mkono wangu utagundua kwamba Mungu kawaumba Wasukuma.
Kuna mtu alikufa msalabani kwa ajili yangu, amelipa madeni yote niliyodaiwa.
Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako.
Ameunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako.
Aha.
I love you, mpenzi wangu. I need you, siku zote.
Karibu katika maiki mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, wewe uliyemtoa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu, huyo ambaye amekuwa fidia ya dhambi na makosa yetu, e Bwana. Na hivi tulivyo tunaitwa watoto wako kwa sababu ya gharama ya mauti ambayo alikubali kuangikwa msalabani kwa ajili yetu. Usiku huu wa leo ambao uliuchagua kwa ajili ya watoto na watumishi wako ambao wametukusanya mahali hapa kwa ajili ya furaha, hasa kuwaingiza katika agano la milele. E Mungu wa mbingu na nchi, zaidi sana tunaendelea kuwaombea wewe ukapate kuwabariki na kuwatunza siku za maisha yao yote, na furahia na kufurahi ndoa yao takatifu. Na sasa Mungu wetu, tunaomba kila hatua ambayo iliyoko mbele yetu, e Bwana, tupitishe hatua kwa hatua. Tunaomba ulinzi wako usiku huu wa giza. Tuna imani kwamba Baba utakuwa pamoja nasi. Asante kwa kiongozi wetu ambaye anaendelea kutupitisha hatua kwa hatua. Nasi Bwana Yesu tunamweka mikononi mwako. Makutano yote ambayo tumekutanika mahali hapa twajikabidhi kwako, e Bwana, katika tendo na katika neno. Tunaomba ya kwamba Baba ukapate kutufanikisha. Tunakuja kinyume kabisa na yule adui shetani ambaye kazi yake na mbinu zake na mipango yake ni kuharibu ili tusifikie lile hitimisho ambalo kwalo Mungu wewe unalitazamia tulitende. Katika jina la Yesu Kristo, uwepo wako uende pamoja nasi, e Bwana. Kila kitu kikafanyike chini ya ulinzi na uangalizi wako, Mfalme Yesu. Tuomba haya tukiacha mikononi mwako, tukiamini utatenda katika mambo yote yale tuyawazayo na yale ambayo utakayotenda mahali hapa. Mungu utatufanikisha, maana tumeomba chini ya mapenzi yako na makusudi yako, e Bwana. Tuomba hivi ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nikaona mama nani alikuwa anataka kutoka mbele kwa ajili ya kuombewa. Jamani, hakuwa anaombea wagonjwa, alikuwa anafungua kwa maombi. Wengine wakasema eti kanisa lake liko wapi? Atawaambia baadaye. Hakuwa na maana kwamba atataka kuombea wagonjwa. Asanteni sana, naweza kupunga mikono. Vigelegele kwao jamani. Yangu natamani hata niulize eti ameolewa. Wewe.
Napenda kuwashukuru wageni waalikwa wote, asanteni sana. Mungu awabariki.
Na mama mchungaji, popote mlipo, naomba mwasalimie wageni.
Kwenda kwenye keki, kwenda kwenye tukio hilo. Niombe cha kwanza cha usiku wa leo.
Do you know how much I really need you? I dey pray for the day when I can finally kiss you. There's a permanent place for you. That's why I am very I sing for you.
Ya keki, bwana harusi. Mpokee hiyo feni kwa staili yoyote. Vigelegele jamani.
And they come, they already know.
Taratibu.
I'll be right beside like the wall of Jericho.
Vigelegele jamani. Vigelegele jamani. Asante. Nisamee wale walipiga gudugudu, nimewaruhusu tu mje na hizo chupa zilizokuwa tupu. Ewa.
Walete.
2, 3, gonga chazi. Nywishe kwa staili yoyote. Twende. Asante. Sikia hiyo.
Oye kaka, mimi ni bado msichana, tena bado sijamaliza masomo. Nifanye nini kukuacha siwezi?
Studio, studio, studio. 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 Hiyo sijapenda sana, nimeona baba nao wanasema pole kaka, sasa jamani.
Mapenzi mama,
Akiwa na DJ Chazi, lakini pia akiongozwa na MC Njalika, mtoto wa Mama Bati Mngoni. Ndani ya Asili TV tuko na mkurugenzi hapa. Ukisikia Asili TV basi tuko naye. Ana tawi Dumila sasa. Kampuni yao kubwa ipo pale Morogoro, lakini kwa sasa wamehamishia hapa tawi lao Dumila. Tunafanya nao kazi Asili TV.